Evans, kwa faida yule msikilizaji ambaye anatusikiliza, hebu tuangalie game approach ya kocha Fadlu. Unafikiri alifanikiwa wapi kuwakabili timu ya CS Sfaxien na mwisho wa siku kuibuka na ushindi wa alama tatu muhimu?
Kikubwa ni kutengeneza plan nzuri ya kuzuia. Tunajua games nyingi ukienda kucheza away inabidi uwe na plan nzuri ya kuzuia kwanza, na plan ya pili ni kwenda kuhakikisha unapata matokeo ambayo yanakuwa yana faida na wewe. Kwa hiyo jana hicho kitu nimekiona, namna ambavyo walikuwa wana defend ilikuwa inakupa picha kwamba kuna kitu wanakihitaji, na ukiangalia hata aina yao ya kushambulia ilikuwa ni tunatengeneza mashambulizi ambayo ni ya kushtukiza na yamewalipa.
Naam.
Ukiangalia goli ambalo walifunga Jean Charles Ahoua ni kwenye mazingira hayo, unapigwa mpira, Ateba anaenda kugombania na walinzi wawili, anafanikiwa. Ateba unajua ile unasema ni kama alikuwa anataka kumvisha mtu kikoi, ila mpira ukaenda mbali, na mpira ulikoelekea tayari kuna mtu alikuwa ashafanya movement, ameingia ndani ya 18 ambaye ni Jean Charles Ahoua, ameweka mali kifuani, ameweka kambani. Kwa hiyo ni moja kati ya goli ambalo naamini likawapa nafasi sasa Simba ya kukaa na kutulia kwamba tunaweza kufanya vitu vingine vitokee, tayari tuna uongozi, tufanye vitu vya msingi tu. Na ndio maana watu ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye half ya mpinzani, haikuwa kama ambavyo Sfaxien wamecheza kwenye half ya Simba.
Yeah. Ndio.
Na Simba ilikuwa wana faida kubwa ni kwa sababu wana idadi kubwa ya watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi ya kuzuia. Unamzungumza mtu kama Yusuf Kagoma, moja ya wachezaji ambao kila mechi ya Simba ambao mimi nikiitazama natamani niendelee kumwangalia tu Yusuf Kagoma kwa sababu energy alionayo, namna ambavyo anaweza kufanya kazi yake ya kiulinzi, namna ambavyo anazuia na akiwa na mpira mguuni, utulivu wa kutosha, passing ambayo yuko nayo ni ya kiwango cha juu sana. Naamini na niliwahi kuzungumza hapa, ndo mtu pekee ambaye kwenye eneo la Shingsita tayari ameshajihakikishia nafasi ya kucheza, kwa sababu akiumia, akipona, akirudi anacheza.
Yeah.
Walioko wengine wote watamsubiri yeye, ni kwa sababu amekuwa anakupa hiyo energy kila siku na amekuwa anafanya kazi bora na kila mtu anaiona. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu kwenye eneo lake la kuzuia tayari kuna vitu vinaonekana, na timu yake pale nyuma kubadilika imekuwa ni kazi ngumu, ila maeneo ya juu ndo kumekuwa kuna hizo rotation. Leo anaanza Mukwala, ataanza Ateba na watu wengine, ila kikubwa ambacho mimi bado kwa Simba bado na nitaendelea kukidai ni namna ya kucreate hizo nafasi za matokeo.
Yeah.
Tunazungumza zinatengenezwa nafasi, yes, ila bado sio nafasi rahisi. Yaani mimi natamani kuona nafasi rahisi zaidi za magoli zikitengenezwa. Ndio maana nasema Leonel Ateba kufikisha goli 15 NBC, kuna namna naona inamuia vigumu. Mukwala kufikisha hizo goli kuna namna namuona itamuia vigumu, na ukiangalia anayefunga sasa sio mshambuliaji wa mwisho. Hapa tunamzungumza Jean Charles Ahoua, ndo mtu ambaye ana kamba nyingi kwenye kikosi cha Simba. Kwenye mashindano ya kimataifa unaona ana kamba 2, ana assist 2, ukija ndani ana kamba 7, ana assist 5. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye amekuwa anafanya vitu zaidi ya wale ambao ndo target ya kwanza ni wakina Leonel Ateba, ndo wale wanatakiwa kupasia kambani wa kwanza, ila nafasi gani wanatengenezea watu? Unaona ni nafasi ambazo sio rahisi sana za wao kufanya vitu vitokee. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu ana kazi ya ziada ya kufanya kwenye eneo hilo. Yes, timu inapata matokeo, ila bado sio matokeo ambayo ni ya kuridhisha kwa upande wangu, sijui kwa watu wengine. Namna ambavyo wanaweza kuwachezesha wakina Leonel Ateba. Yes, Mpanzu ameongezeka kwenye timu. Kuna kitu unakiona kutoka kwenye mguu wake, na nilizungumza hapa, wamemleta Mpanzu acheze kama namba 10, ila Mpanzu bado ni bora akiwa anacheza pembeni na sio nyuma ya mshambuliaji, na naamini vitu vinazidi kudhihirika namna ambavyo ameicheza game yake jana. Kuna namna unamwangalia Shabalala na enjoy, yani sina haja ya kwenda kule.
Kuna kitu wakati unazungumza Evans umebainisha kwamba unaona kwamba matokeo hayaridhishi. Unataka matokeo gani kwa Simba? Aina ya uchezaji ama kitu gani?
Yes, ndo kitu ambacho mimi nakizungumza.
Manake
Matokeo ya mwisho si ni Simba kushinda.
ndio.
Mimi sizungumzii matokeo ya mwisho.
Okay.
Tunachezaje kupata hayo matokeo? Ndo kitu ambacho mimi najaribu kukizungumzia, na kuna baadhi ya watu wanafanya vitu vinaanza kuonekana. Ukimwangalia Mpanzu toka amekuja, kila mtu anafurahishwa na kile ambacho kinatokea na watu wanatamani kuendelea kumuona anafanya vitu bora zaidi.
Okay.
Issue ni yeye namna pia ya kutengeneza hizo nafasi. Yes, anaweza asifunge, anaweza asiassisti, ila namna ambavyo anaicheza game yake, anaicheza kwenye kiwango kikubwa sana. Ni movement sasa za watu ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Wao waanze kutengeneza hiyo combination kwamba nikiwa kwenye mazingira haya ndo mazingira ambayo mimi naweza nikaachia mpira. Fika kwenye eneo tufanye vitu vionekane. Nje na hapo sina doubt yoyote kwa Mpanzu kwa kile ambacho anakifanya. Sasa hivi Shabalala unaona kuna namna anaishi kwenye mazingira mazuri kwamba hata ikitokea tumepoteza mpira kuna mtu anaweza kutrack back na kuja kunisaidia kwenye shughuli nzima ya ulinzi, na Amekuwa anafanya hivyo. Ukiangalia hata kwenye game ya jana kuna baadhi ya mipira unaona anafika kwa watu anapora na timu inaondoka.
Yeah.
Speed alionayo, skills aliyokuwa nayo, ni moja kati ya wachezaji ambao naamini watakuwa ni msaada mkubwa kwenye kikosi cha Simba. Issue ni anayecheza nyuma ya mshambuliaji. Anaweza kufanya maisha yawe rahisi, na mwalimu amekuwa anawaamini sana Jean Charles Ahoua, na naamini pia angekuwa anampa hiyo time pia Awesu Awesu. Kuna namna naamini inaweza ikatengeneza kitu kingine kizuri, au akacheza watu wote wawili uwanjani. Naamini inaweza ikawa ni kitu kingine kizuri zaidi. Ngoma sina doubt naye, moja kati ya wachezaji ambao kila siku wanakupa kitu bora vile ambavyo unategemea kukipata.
Yeah.
Kamanda, mechi za ugenini Simba wamekuwa na changamoto. Tuliona kwenye michezo iliyopita wanaweza kaongoza au akacheza kipindi cha kwanza vizuri kama jana vile, lakini watu wakawa na wasiwasi labda magoli yakarudi kipindi cha pili. Katika mechi ya jana, nini ambacho Mwalimu Fadlu alikifanya cha tofauti ndani ya Simba, ama Simba alicheza na Sfaxien ambayo kwenye kundi pia inaonekana ni timu dhaifu?
Yote hayo unayoyasema yana sadifu halisia, kwa sababu at the end of the day ukifungwa inamaanisha hata kama haukuwa dhaifu kwenye mashindano, lakini kwenye siku husika uliofungwa at least ulikuwa dhaifu, na ndio maana ukafungwa.
Yeah.
Ukiangalia kwa mfano Sfaxien kwa hali waliokuwa nayo, na kama Simba asingeshinda mchezo wa jana, hiyo ingetuambia kitu pia kwa level ya Simba na mahali ambako wako kwenye malengo yao ambao wamejiwekea, kwa sababu sio mara ya kwanza Simba kucheza.
Yeah.
Simba wamewahi kucheza na timu ndogo before, lakini wanapoteza. Na unajua Sfaxien sio timu ndogo kwa historia ya soka la Tunisia, kwa maana ya kuanzia mashindano ya Afrika walioshinda, mashindano ya ndani walioshinda, wachezaji ambao wamewahi kuwatengeneza and what not. Kwa hiyo whether walikuwa dhaifu au hawakuwa dhaifu, Simba walikuwa bora kwenye mchezo wa jana, kwenye karibu kila engo ya mchezo. Ukiangalia takwimu kwa mfano, ni eneo la possession peke yake ambako Simba hawakuwa bora, lakini maeneo mengine yote kuanzia kwenye kuzuia, kutengeneza nafasi za kufunga, mchezaji mmoja mmoja katika zile bato zao, unaona kwamba Simba walikuwa bora sana. Na kitu ambacho mimi nafurahi kutoka kwa Fadlu Davids, nilikuwa namsikiliza Evans hapa akiwa anamzungumzia Awesu.
Ndio.
Karibu kila mchezaji wa Simba mpaka kufikia hivi sasa kwenye mechi za kimataifa ana at least dakika 45 kwenda mbele ambazo amecheza, including watu kama Valentino Mashaka ambaye alionekana kwa mfano kwenye mechi ile ya Tripoli na baada ya hapo hajaonekana tena. Kwa hiyo ni kitu kizuri kocha anakifanya kuhakikisha kwamba anapata mchango kwa kila mchezaji. Yani hajagawanya kikosi chake kwamba hawa ndio watu wangu favorites na hawa wengine hawana nafasi. Ndio maana unaona kwa mfano kuna mtu kama Hawa, labda kwa sababu ya takwimu ambazo ana register kwenye kila mechi anacheza, mtu kama Spiderman Kamara, mabeki Kapombe pamoja na Che Malone na Hamza na Shabalala, lakini nafasi nyingine zimekuwa carefully rotated kuhakikisha kwamba kila mchezaji ana feel involved na kila mchezaji anatumia nafasi ambayo anaipewa kwa faida ya timu.
Zimbwe.
Kwa hiyo naona Fadlu anaelekea kuwa na msimu mzuri, anaelekea kufanikiwa kwenye malengo yake.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.